Mheshimiwa Naibu Spika, kwa haraka haraka nigusie kamati ya LAC ambayo nilikuwa mjumbe hapo nyuma, na jana namshukuru sana makamu mwenyekiti, na ni mwenyekiti nimeona amewasilisha hapo wa LAC. Nimemwona jioni makamu mwenyekiti wa LAC anatafafanua mambo katika television ni moja ya Azam huko, na kwa kweli katika lugha ambayo makamu mwenyekiti ameongea kuhusu LAC, kama kweli kamati yetu imeongea namna ile, basi sisi wabunge na ile jambo limesemwa hadharani, imani yangu kwamba Waziri Mchengerwa amebebeshwa zigo la TAMISEMI na yale madude yote, basi huu mzigo ni wa kwake. Mheshimiwa Waziri Mchengerwa atatusaidia kupunguza jambo hili, na yeye ni jembe, tunajua yeye ana kifua kikubwa. Mheshimiwa Rais alishamtaja apunguze hizi hoja za CAG. Mfano, ukurasa wa 19 taarifa ya LAC inasema bilioni 6.17 za POS za mashine ile ya kukusanya mapato hazijapelekwa benki. Sasa kama kweli CAG amelisema hilo jambo na vielelezo vipo vikathibitisha kupitia Waziri Mchengerwa, sisi tuna amani atachukua hatua tu. Yaani tungekuja hapa mwishoni kwenye majumuisho tuambie wale ambao wana pesa kesho hawajazikusanya benki hatua gani zimechukuliwa. Tangu nilikuwa kwenye mjumbe wa kamati ya LAC hili jambo linasemwa. Na pamoja na mambo haya katika halmashauri zetu sisi Ifakara sasa hivi alhamdulillah tunaenda vizuri, lakini tulishasemaga kwamba halmashauri hizi ziwezeshwe kitengo cha ukaguzi wa ndani ili kiwe jicho la mkurugenzi pale kabla taarifa za CAG hazijaja. Kile kitengo kiwezeshwe vya kutosha kiweze kusaidia halmashauri kuweza kutimiza majukumu yake. Ukurasa wa 22, matumizi ya fedha taslim. Mpaka leo tunazungumza hapa, mwaka jana taarifa hiyo 23, 24, unaona kabisa Waziri Mchengerwa anabebeshwa zigo hilo la kwamba watu wametumia fedha taslimu. Ukurasa unaofuata wa 27, madeni ya wazabuni. Na kwa kweli hata kwenye halmashauri yangu kuna malalamiko, lakini mkurugenzi anakuwa na majibu kwamba kuna baadhi ya fedha zimerudi katika mfumo, hajazipata, akirejeshewa ataweza kuzilipa. Kwa hiyo mimi nasema Mheshimiwa Naibu Spika, tunajua kweli sio kwamba kila CAG anachokisema basi kinakuwa ni kosa. Mfano, halmashauri ikinunua simenti kwa shilingi 15,000 na ile simenti ikaenda ikajengea darasa au jengo bila kuweka vielelezo vya kutosha kwa CAG, hiyo ni wizi. Lakini halmashauri hiyo hiyo ikinunua simenti kwa 20,000 ikambatanisha risiti na vielelezo kwa CAG, hiyo inakuwa ni uhalali, hakuna wizi. Kwa hiyo hapa inakuja hoja ile ya CAG kuwekwa kwa mfumo mzuri ambao utatupa malighafi, utatupa raw material kwa bei ya soko kiasi kwamba tunaweza kununua vitu kwa bei rahisi na kulipa kwa wakati na kupunguza hizi hoja zote ambazo CAG amezionyesha. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.